Franco Martini baada ya ushindi wa mabao 3-0 hapo jana katika mchezo wa kuwania hatua ya makundi kombe la shirikisho barani Afrika. Kwenye laini ninaye kaimu afisa habari wa wekundu hao wa Msimbazi Simba, Ali Mohamed. Ali, tuambie, baada ya kurejea katika mazoezi programu imefanyikaje?
Kwanza tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuweza kufanikiwa jana kuibuka na ushindi, tena ushindi mzuri kabisa, ambapo ni wa furaha kubwa kwetu sisi na mashabiki wetu. Baada ya mechi ya jana kikosi kilikuwa mapumziko, ambapo jioni ya leo kikosi kimeanza mazoezi, anasema recovery kwa wachezaji kwa ajili ya kurudisha mili sawa. Then kesho kikosi kitaingia kempu rasmi kujiandaa na mchezo wetu dhidi ya Geita Gold.
Na hakuna taarifa zozote kwamba mna mpango wa kuomba mchezo dhidi ya Geita Gold uahirishwe, pengine kwa sababu ya kuharakisha safari yenu kuelekea huko Lusaka, Zambia?
Hapana, unajua Zambia lazima tuende kwa tahadhari kubwa, kwa sababu margin ya ushindi wetu ulikuwa ni mkubwa, magoli 3-0. Kwa hiyo Zambia hatutaenda tu hivyo kwa haraka. Tunacheza mchezo wetu Jumatano vizuri dhidi ya Geita. Baada ya hapo sasa ndo tutawaza safari ya kuelekea Zambia.
Na wakati mkiwa katika mikakati ya kuelekea Zambia, tumefahamu kwamba Simba katika michezo hii kabla kwenda kucheza michezo ya kimataifa ya ligi ya mabingwa makombe la shirikisho huwa inaahirishwa. Safari hii mmegundua nini mpaka mmeamua kucheza kwanza ndio muondoke?
Hapana, kama umefuatilia ratiba ilivyo ndio ambayo inasababisha iwe hivyo. Hakuna mahala sisi ambapo labda tuseme tunaomba kuahirishwa kwa mechi. Tunaangalia labda na pengine na umbali wa safari tunayoenda au uhitaji wa ile mechi tunayoenda. In fact, ukiangalia Zambia tunaenda kucheza Jumapili na sisi Jumatano kuna mechi dhidi ya Geita. Tumeona tucheze mechi yetu. Baada ya mechi hiyo sasa ndo akili fikra zetu zitahamia Zambia. Zambia ni karibu, ni mwendo wa lisali moja tu kwa ndege.
Na mnataraji kuondoka lini sasa kwenda Zambia baada ya mchezo dhidi ya Geita?
Ndio maana nikakwambia baada ya mchezo dhidi ya Geita ndo tutajua sasa tunaondoka lini, tunaondoka na wachezaji wangapi, tunaondoka muda gani. Kwa sasa hivi akili zetu, fikra zetu zote ziko katika mchezo wa Geita.
Haya, anasema akili zao kwa sasa zipo katika mchezo dhidi ya Geita Gold FC ligi kuu ya NBC Tanzania Bara. Ni Ali Mohamed Chiko huyo akizungumza kuhusiana na kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba, yeye akiwa ni kaimu afisa habari wa wekundu hao wa Msimbazi Simba.